Mimi naitwa Kalumna Johnson John. Nimesomea shule ya Kemebos High School iliyopo maeneo ya Ijuganyondo, Kagera, na nimeongoza kwa mchepuo wa biashara kwa sekta ya wavulana, nimekuwa wa kwanza na kwa jumla nimekuwa wa saba.
Umeyapokeaje haya matokeo baada ya wewe kutangazwa kuwa mshindi wa kwanza?
Kwa furaha kiukweli. Kwa furaha kwa sababu siku zote ukiwa unahangaika, unaweka juhudi, kile unachokihangaikia kikitimia lazima ufurahi. Kwa hiyo nimepokea kwa furaha kubwa sana na familia yangu pia imefurahi sana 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 na ni heshima. Kiukweli ukiwa unafanya mtihani ni vigumu sana kutabiri kwamba nitafaulu au sitafaulu. Lakini ukiwa unaweka juhudi, unaweka juhudi ili ufaulu. Kwa hiyo hiki kilichotokea ni malengo ambayo nilikuwa nayo miaka miwili nyuma kipindi naanza kidato cha 5. Kwa hiyo ni mambo ambayo nilianza kuyajenga tokea siku ya kwanza naanza form 5 au naanza elimu ya advance. Kwa hiyo ni matokeo ambayo niliyatarajia kipindi naanza advance kwa sababu ndio ilikuwa ndoto zangu.
Historia yako ya nyuma ikoje? Tukirudi nyuma kipindi unaanza primary mpaka unafikia kidato cha sita, ni historia ya maisha gani ambayo umeyapitia?
Kielimu sio maisha magumu sana kwa sababu primary nimesomea shule ya Amani Primary School, nimesoma mpaka darasa la 7, nimemaliza pale. Form 1 ndo nikaanza kujiunga shule za Kaizirege na Kemebos, nikaanza form 1 mpaka form 4, na form 4 pia nimepata division 1 na masomo ya biashara nimefaulu vizuri na nikawa nimechaguliwa advance, lakini nilipochaguliwa sikuwa nimeenda, nikawa nimerudi Kaizirege kuendelea na masomo yangu ya eka. Kwa hiyo ilikuwa hivyo.
Kuna changamoto yoyote ambayo uliwahi kukumbana nayo wakati unasoma mpaka sasa hivi huwezi kuisahau?
Kiukweli changamoto kubwa ambayo naihadisia kila sehemu ni kwamba kila kitu mwanzo wake huwa ni mgumu, hatupaswi kukata tamaa, kwa sababu kipindi naanza form 5 marks yangu ya kwanza ilikuwa ni 15, huwezi kuamini. Lakini leo hii nashangiliwa kama mshindi. Kwa hamna mtu anayejua kama nilipata 15 mwanzoni. Lakini kila kitu kina ugumu wake, kila kitu kina changamoto yake. Kikubwa nilijitia moyo nikasema lazima niendelee, lazima nikamilishe ndoto zangu.
Kuna kitu cha ziada ambacho umekuwa ukifanya hapo shuleni tofauti na walimu wako kukufundisha?
Kuingia kwenye vitabu, kutumia muda mwingi sana kujisomea, kuenda zaidi ya yale wanayofundisha darasani, kuwauliza maswali, kuwafanya wazifahamu ndoto zangu, kumtanguliza Mwenyezi Mungu katika kila kitu na kujishughulisha kiukweli. Nilikuwa nasoma muda mwingi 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 sana, najitia kwenye vitabu. Kwa hiyo ni kujishughulisha kiukweli.
Tumezoea watu wengi ambao wanachukua masomo ya sayansi waga wanajifunza kwa vitendo. Vipi wewe kwa upande wa biashara imekuwaje? Ilikuwa haikupi changamoto yoyote au shule imekusupport vipi kuhakikisha kwamba unafanya vizuri kwa upande wa biashara?
Vitendo nimejifunza pia kwa sababu nilipofika form 5 shule kwanza nilifanya itambue kile ninachokihitaji. Kwa hiyo ilinisupport kuanzia siku ya kwanza mpaka naondoka pale. Kwa hiyo kama mimi masomo yangu ni ya biashara, tunadili sana na mambo ya receipt, mambo ya delivery note, tunadili na mambo ya invoice, statement za mabenki na nini. Kwa hiyo nilikuwa napewa na shule, nilikuwa naziona, sio mimi pia hata na wenzangu. Kwa hiyo tulikuwa tunasoma kwa vitendo, tumejifunza kutumia kompyuta. Kwa hiyo na shule imechangia sana sana sana. Sikuwa tu mtu wa darasani, nilikuwa mtu wa darasani na nje ya darasa pia. Kikubwa ndoto yangu ni kufanya kazi Benki Kuu ya Taifa. Na ndo ndoto zangu na nina uhakika nitazipambania na nitazidi kuweka jitihada hata kwenye hatua ninayofuata ya elimu, nitazidi kujitahidi ili hiki nilichokianzisha nisiweze kukiharibu. Kwa ndoto zangu ni kufanya kazi Benki Kuu na kuwa mtu mkubwa ninayeheshimika na ninayeweza kuwasaidia wengine pia.
Nje ya shule wewe ni mtu wa maisha gani ukiwa nyumbani tukiachana na mambo ya masomo?
Most of the time nyumbani nakuwa nafanya kazi za wazazi, nawasaidia sana wazazi. Kama sasa hivi mmenikuta niko kwenye safari, kwa hiyo nakuwa nafanya kazi sana za familia, nasaidia mzazi wangu ana kampuni, nakuwa namsaidia kazi za hapa na pale. Tunaona kama maisha yanaenda. Kwa hiyo nyumbani mtu ambaye ninafanya kazi, nasaidia saidia hivyo, natoa mchango na kaa na wadogo zangu, tunawafundisha fundisha muda unapopatikana. Hatuwezi kukataa asili yetu, maisha yetu. Kwa hiyo na kuna siku nakuja nakaa hapa nafanya kazi nao, tunapiga story, tunashauriana. Na hii ni biashara pia. Kwa hiyo nayo ni biashara kwa vitendo, nayo nafanya. Mimi mwenyewe ni mfanya biashara na ninapenda kujaribu kila sehemu. Nimeongelea mambo ya kufanya kazi benki, lakini ndoto yangu ni kujaribu kila sehemu na kuwasaidia watu. Kwa hiyo nakaa hapa najifunza shughuli zinavyopelekwa, mambo yanavyoenda, nazidi kuongeza elimu kwenye kile kidogo nilicho nacho. Ndio.
Na wazazi ni watu ambao wanajishughulisha na nini pengine, na support yao imekuwa ipi kwa upande wa masomo yako?
Support yao ni kubwa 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 sana. Mamangu anadili na biashara hizi hizi za perishables, alafu babangu ni mtu wa IT. Kwa anadili na mambo ya electronics na ana ofisi zake na ana mambo, ana stationery hivyo.
Mimi nimeanza kuipenda biashara nikiwa darasa la 3 na nilikuwa na miaka 8 by then. Nikaanza kuipenda biashara hata kabla sijafahamu biashara ni nini. Kwa hiyo nilikuwa na ndoto tokea niko mchanga kwamba nikikua nataka niwe nani. Kwa hiyo nilisimamia kwenye huo msingi. Kwa hiyo biashara nimeipenda tokea niko mdogo na iko kwenye damu, na nimeongea hapa wazazi wangu wote ni wafanya biashara. Kwa hiyo nimekuwa kwenye mambo ya biashara. Mimi form 4 nimefaulu vizuri science. Nilikuwa na uwezo wa kuendelea na science. Kwa hiyo nilipochagua biashara kuna watu walikata tamaa wakasema kwa nini uchukue biashara na ulikuwa na uwezo wa kusoma science, ungeendelea na science. Nikamwambia bana, mimi nasimamia ndoto zangu. Kwa hiyo changamoto zipo, kuna watu wanaona labda biashara unakuwa unajishusha thamani, uibidi usome PCB na nini. Kwa hiyo zipo ila sio nyingi. Nimeonesha uwezo. Nimeonesha uwezo na nadhani serikali ikiwekeza ndani yangu haitakaa ijutie hata siku moja. Kwa hiyo kikubwa naomba serikali izidi kunitia nguvu, iweze kunishikilia, niendelee kukamilisha ndoto zangu. Maana ukiangalia ndoto zangu ni kusaidia taifa hili kesho na kesho kutwa liweze kufika sehemu fulani. Sasa hivi tuko kwenye uchumi wa kati, ningefurahi tukipanda hiyo grade, tukapanda na nili level nyingine. Kwa hiyo naomba serikali nishikilie kiukweli, tuendelee, izidi kunisukuma, naenda chuo kikuu, nazidi kupambana, lakini nadhani ningeomba hata masters mimi nataka nisomee nje ili nizidi kuongeza kile nilicho nacho. Kwa hiyo naomba serikali inishikilie, tuzidi kwa pamoja.
Mimi kwa majina naitwa Eulogius William Katiti, ni manager wa shule za Kemebos ambazo zipo Bukoba katika mkoa wa Kagera. Katika matokeo ya mwaka huu kidato cha sita, kwa kweli tumefurahi sana kwa sababu tumepanda kwa kiasi kikubwa. Mwaka jana tulikuwa nafasi ya 10 kitaifa, lakini mwaka huu tumekuwa namba 2 kitaifa. Na ukiangalia hali ya ufaulu ni kwamba inapanda mwaka hadi mwaka. Kwa hiyo katika ufaulu kwa mwaka huu tumeingiza wanafunzi wawili kwenye orodha ya 10 bora kitaifa, ambapo wote ni wavulana, kwa mmoja akiwa anatokea katika masomo ya biashara na mwingine akiwa anatokea katika masomo ya arts. Mkurugenzi mtendaji wa shule zetu ni mtu ambaye anapenda vitu vizuri. Lakini jambo kubwa zaidi ni nidhamu iliyopo kati ya wanafunzi pamoja na walimu. Lakini ukija kwenye combination ambazo zimefanya vizuri, kwa mfano kama huyo wa EKA, ni kutokana na kwamba tunao walimu wazuri, tunao mikakati na tunaosimamia kuhakikisha kwamba wanafanya kazi zao vizuri. Kwa hiyo walimu ni mchango mkubwa, lakini vile vile mwekezaji ambaye sasa anawezesha kila kitu kuhakikisha kwamba kinafanyika. Na vile vile hata kwa upande wa masomo ya arts ni hivyo hivyo kwamba tunao walimu wazuri na tunahakikisha kabisa kwamba wanafanya kazi zao vizuri.